Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu mbele kituo chako bora cha sogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekera ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa au taifa Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumvaa mwanadada Gigy Money, lakini pia kumshushia kichambo. Hii ni baada ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii tokea siku ya juzi, jana na leo, ikimuonesha mwanadada Gigy Money bana kama vile akimshushia kichambo hivi, lakini kumcheka mwanadada hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu na kuzungumza kusema kwamba kuna wanawake ambao wamekuwa wakiteseka sana hivi sasa kutopata mtoto, lakini pia kuna wanawake ambao wamekuwa wakisumbuliwa sana na UTI na magonjwa ambayo kama vile ya zinaa, na hii ni kutokana na vizazi vao kuwa na shida, kwa maana kwamba umri mnaenda, baada ya mkae mtafute watoto, mbadala wake mmekuwa mkiendekeza starehe, kiukweli mtakufa wagumba. Ni kauli ambayo amekuwa akizungumza mwanadada Gigy Money kwenye hii video clip ambayo amekuwa ikisambaa sana kwa jamii, ikionekana kwamba kama vile akimcheka hivi mwanadada Wema Abraham Sepetu. Sasa baadhi ya mashabiki wamekuwa wakijiuliza kwa nini ambacho kinaendelea baina ya mwanadada Wema Abraham Sepetu na bidada Gigy Money, kwa sababu hii video clip bana, moja kwa moja Gigy Money kama vile amemcheka hivi mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa sababu kipindi fulani hivi Wema Abraham Sepetu kumekuwa kuna video clip ambayo imekuwa ikisambaa kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari Tanzania, asikika mwanadada Wema Abraham Sepetu akizungumza sio kwamba amekuwa akijisikia vibaya sana kuona wale wote ambao ameyasoma nao kwenye maisha, wale wote ambao amepambana nao kwenye maisha wana watoto wao, na anajisikia vibaya sana pale ambapo amekuwa akiweka kikao alafu wenzao akiwa akizungumzia kuhusiana na watoto, yeye amebaki bila kuwa mtoto. Kiukweli imekuwa ikimuuma sana na umri umekuwa ukienda sana, kwa kwamba umri wake unaenda hivi sasa anakaribia miaka 36, hana mtoto wowote, kwa kwamba menopause huwa inatokea miaka 45, na maana menopause ni kwamba mwanamke anapofika miaka 45 bwana, masuala ya hedhi kwa upande wake huwa yanasimama. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba Wema Abraham Sepetu bwana ndo anaelekea huko, kwa maana kwamba kama atashindwa kupata mtoto kwenye hii miaka mitatu iliyobaki, miaka minne hii, sasa ni kama anaweza akapata tena mtoto. Ni kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza sana mwanadada Wema Abraham Sepetu. Sasa baada ya hii video clip pamoja na hii interview ambayo ameizungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana na mwanadada Gigy Money, baada ya kuruka live kuanza kuzungumza kuonekana kwamba kama vile amekuwa akimcheka mwanadada Wema Abraham Sepetu, baadhi ya mashabiki wamezungumza sio kwamba hiki kitendo cha mwanadada Gigy Money kumcheka mwanadada Wema ni kitu ambacho sio kizuri kabisa, kwa sababu mtu bwana huwa achekwi maradhi. Mtu mcheke kwa vitu vingine, lakini maradhi ni mambo ambayo huwezi ukamcheka hata siku moja, kwa sababu yeye kama Mungu amembariki kupata huyo mtoto mmoja, asizani ya kwamba mwenzie atamani kuona huyo mtoto, ila anahangaika sana na inashindikana. Na tunaona jitihada ambazo amekuwa akizifanya mwanadada Wema, lakini inashindikana kwa sababu kila mtu huwa ameandikiwa lake hapa duniani. Kwa hiyo huenda ikawa labda Wema ameandikiwa asipate mtoto, sasa sio sababu yeye mwanadada Gigy Money kuanza kumcheka. Kama ni kweli hii video clip ameipost kwa ajili ya mwanadada Wema, kwa sababu hakumtaja jina kama ni Wema, lakini kwa haya ambayo amekuwa akiyazungumza dhahiri shida kwamba mashabiki wameonekana kwamba kama vile wamemrushia moja kwa moja maneno mwanadada Wema, kwa sababu Wema ndio miongoni mwa wanawake hivi sasa wamekuwa wakiteseka sana kutopata mtoto. Sasa baada ya vuta nikuvute kwa baadhi ya mashabiki kuanza kumzungumzia mwanadada Gigy Money kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza, kuonekana kwamba kama vile amekuwa akimcheka mwanadada Wema Abraham Sepetu kwenye video clip, tumeona mwanadada Mange Kimambi bana kupitia ukurasa wake wa Instagram bana siku ya leo upande wa Insta story amecheck caption ambayo imeonekana kwamba kama vile amemsema hivi mwanadada Gigy Money kwa kusema kwamba siku zote bana nyani huwa haoni makalio yake. Amekuwa akimzungumzia na kumcheka mwanadada Wema, na itoshe tu kusema kwamba kama mashabiki wanavyozungumza masuala ya magonjwa, masuala ya matatizo huwa hayachekwi. Mbona yeye ameathirika na kuna mtu ambaye anayemcheka? Unasema kwamba hiko ambacho anacho kuna mtu ambaye anapenda kuwa katika situation kama hiyo. Amekuwa akirudishwa hospitalini mara kwa mara, na juzi kati hivi tumeona kuna video clip imesambaa ikimuonesha yupo hospitali akiwa hoi na mambo mengi sana ambayo yamekuwa akimkabili huyo Gigy Money tunafahamu. Na yeye pia ashukuru tu kupata huyu mtoto wa kubangaiza, na sidhani kama anaweza akapata tena mtoto kwa sababu amejawa na siku mbovu, lakini pia ana laana, ana mengi ambayo amekuwa yakimwandama huyo Gigy Money. Nashangaa kwa nini amekuwa akimcheka Wema. Itoshe tu kusema kwamba ugonjwa huwa hauchekwi, na haya ambayo amekuwa akiyacheka kuna siku moja atakuja kumrudia. Sasa baada ya Mange Kimambi kuzungumza hayo, baadhi ya mashabiki pia wamemvaa Mange Kimambi kusema kwamba yeye ndo miongoni mwa watu ambao amekuwa akiwacheka wenzie. Sasa leo hii anamwona Gigy Money ana makosa kumcheka mwanadada Wema, wakati hata yeye mwenyewe pia amekuwa mara kadhaa akimcheka Wema, lakini pia amekuwa akiwadhalilisha watu kumtoka jamii kusema kwamba wameathirika. Ni kitu ambacho mashabiki wameshangaa sana kusema kwamba ni kweli hapa sasa ndo tunaamini kwamba mwanadada Mange Kimambi akili zake hazipo sawa, kwa maana kwamba amekuwa akitafuta trending tu kwenye mitandao ya kijamii. Kila anapoona kwamba mtu anazungumza hili basi lazima alizungumzie ili aweze kumake headline. Tokea amepoteza akaunti yake yenye wafuasi zaidi ya milioni 7.7 akaunti yake Instagram bana, amekuwa kama vile ajitambui hivi, amekuwa akitafuta nguvu, akitumia nguvu Mazingira kutafuta trending ili watu waendelee kumfuatilia, watu waendelee kupakua hiyo Mange Kimambi app, waendelee kufuatilia mambo yake ya uongo ambayo amekuwa akiyapost huko kwenye Mange Kimambi app. Baadhi ya mashabiki wamemvaa sana mwanadada Mange Kimambi baada ya kuonekana kwamba kama vile yuko upande wa Wema Abraham Sepetu na kumuita Mange Kimambi ni mnafiki, kwa sababu yeye ndiye ambaye amekuwa akizungumza mambo mengi. Huenda ikawa labda hata Gigy Money ambaye amekuwa akizungumza hayo, huenda na yeye na Gigy Money wamepangana ili waweze kumzungumzia mwanadada Wema Abraham Sepetu ambaye hivi sasa amekuwa akipitia wakati mgumu sana kutopata mtoto. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa kijamii juu kile ambacho kimeonekana kwa mwanadada Gigy Money kumzungumzia mwanadada Wema Abraham Sepetu na kuonekana kwamba kama vile amemcheka na bidada Mange Kimambi kama vile kumtetea hivi mwanadada Wema, na mashabiki kumvaa Mange Kimambi kusema kwamba Mange Kimambi hana lolote, kwa maana kwamba ni mnafiki tu, anakuwa anajifanya kama vile ndumila kuwili, kujificha huku kumbe huku anang'ata na kupulizia. Ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumza baadhi ya mashabiki baada ya kuonekana kwamba kama vile Mange Kimambi amemvaa Gigy Money kuanza kumzungumzia vibaya baada ya hii video clip ambayo imekuwa ikisambaa kimeonyesha Gigy Money akimcheka mwanadada Wema Abraham Sepetu. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kutoa mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Unadhani kwamba ni vizuri kweli mtu kumcheka mwenzio juu ya tatizo alilokuwa nalo, na unadhani kwamba kuna siku kweli mwanadada Wema Abraham Sepetu anaweza akapata mtoto ili kuwaziba midomo hao wote ambao wamekuwa wakimcheka hivi sasa kwa mitandao ya kijamii? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Mungu atashusha baraka kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu na as soon as possible anaweza akapata mtoto ili aweze kuwaziba midomo hao wote ambao wamekuwa wakimdhihaki hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kwa kosa la kutopata mtoto. Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu ambacho msogezea. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kale ambako na trend hapo Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.